Kwa jina naitwa Maulid Saleh Ali, mbunge wa jimbo la Welezo. Nashukuru katika kuingia hapa tumekuta changamoto kubwa hususan hii ya maji, na tumeshirikiana na wananchi tukaenda katika kituo cha ZAWA kwenda kulishughulikia swala hili. Baadaye watu wa ZAWA wamekuja, tukaenda katika kituo cha maji kujua nini tatizo hasa. Na tatizo, bahati nzuri, kwa kushirikiana na wananchi tumeligundua kama paipu nyingine zimeharibika kabisa. Kwa sasa, kwa kushirikiana na watu wa ZAWA, tatizo hili liko njiani kutatuka haraka iwezekanavyo. Na vile vile nichukue fursa hii kuwaomba wananchi kuilinda miundombinu hii ya maji ili isihujumiwe na watu wengine. Endapo itakuja kuhudumiwa, basi tatizo litarudi tena vile vile kama mwanzo. Na pia vile vile nitoe fursa hii hususan wananchi kuwahamasisha tulipie swala la maji, kwa sababu endapo tutalipia maji, hata itapoharibika hii miundombinu ya maji itakuwa rahisi kwenda kuitengeneza.
Talibu Abdalla Mohamed, fundi kutoka Magharibi A. Tumeona hili tatizo la ambalo limejitokeza hapa Welezo ndani humu kwenye tenki hii, na tumeona matatizo yake kwamba maji yalifika hatua kwamba laini nyingi ambazo zilizotoka hapa ambazo hazikuwa na utaratibu maalum. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, pamoja na kubanwa na mizizi ya muembe hapa, lakini hususan ule utaratibu mbovu ambao umeweza kujitokeza hapo, bomba moja sehemu moja, lakini imetobolewa laini karibuni 4 mpaka 5 na zote zikiwa za aina moja. Hizi ni laini za nchi mbili. Kwa hiyo tumeamua sisi kama mafundi kuitoa hiyo utaratibu hapo na kuweka ule utaratibu wetu sisi ambao tunaona huu utafaa. Lakini pia tunawashukuru wananchi pamoja na viongozi wa jimbo hili la Welezo, hususa akiwepo mheshimiwa mbunge huyu, lakini kuna sheha pamoja na diwani wa wadi ya Welezo. Hawa pia tunawashukuru kwa sababu wanatupa nguvu za pamoja. Kwa hiyo unakuta kwamba hii hata wananchi wanatakiwa kwamba wawe kama viongozi walivyojitolea hawa, na sehemu nyingine zote zile ambazo zina upungufu wa maji tunatakiwa tushikamane kwa pamoja, kwa sababu kidole kimoja Waswahili wanasema hakivunji chawa. Kwa hiyo ili kivunje chawa lazima tushikamane. Tupo tangu juzi tunakuja hapa kuona kwamba tatizo gani lipo. Tumebahatika kuona kwamba tumeweza kulijua hili tatizo liko hivi. Kwa hiyo cha mwanzo leo hapa tumekuja na bomba zetu ambazo ziko hapo tunaziona kwa mujibu wa hesabu zetu na maelekezo yetu tayari tumetoa hapa. Kwa hiyo tunathibitisha kwamba kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio kila kitu, ndio anayetupa pumzi na uwezo, chochote kinaweza kutokezea katikati, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe kesho. Kesho hiyo hiyo hii kazi tunaikabidhi kwa waheshimiwa kwamba wao sasa waendelee kutumia maji, ila tu maji yetu kwa sasa hivi tunakwenda kwa mgao kutokana na mashine zetu bado ni mbovu na nazo ziko katika njia ya kutengenezwa vile vile. Bosi wetu mkuu kweli hilo analipigia kelele kila leo kwamba mashine ziweze kutengenezeka na hii shida ya maji itaisha.
Jina langu Ramadhani Ali Juma, diwani wa Welezo. Tatizo la maji ndani ya Welezo ni jambo lililokuwa sugu sana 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 sana, lakini nashukuru awamu hii tulioingia kwa kushirikiana na mbunge wetu, mwakilishi, sheha wetu, diwani pamoja na wananchi kama unavyowaona. Ukweli usiofichika, tumekwenda ZAWA kuonana na husika mkurugenzi mkuu. Mkurugenzi mkuu katupa mkuu wa maji wa wilaya, msimamizi wa maji wilaya, na alhamdulillah msimamizi wa maji wilaya ni mtu mzuri sana, katuletea mafundi wa kutosha. Tunao kwa kushirikiana sisi na mafundi wa wilaya kwa kutafuta utatuzi wa suala la maji. Nitueleze hivi karibuni na kuombeni suala la mipira, hakuna ruhusa wananchi kuchangishwa. Masuala yote ZAWA tunayo. Kwa hivyo tunashukuru tumeianza kazi hii na hakuna mchango wowote wa mwananchi uliotolewa isipokuwa ni nguvu kazi tu. Kama unavyoona toka asubuhi tumefika saa 2 hapa, wananchi wapo wenye majembe, wenye mapauro, pamoja na sisi kiongozi, mbunge, mwakilishi, sheha, tupo hapa kwa ajili ya kulisimamia swala hilo.
Mohamed Amur Hamisi, Sheha Shehia Welezo. Sababu ya ambayo ilikuwa inatufanya tusipate maji ni uchakavu wa mabomba ya zamani. Idara husika Wametoa mabomba ya zamani yale na kuingiza mabomba mapya ya plastiki ambayo hivi sasa hivi yana dalili kwamba maji yapo tayari. Tulipoona dalili hizo, sisi viongozi tukishirikiana na Mheshimiwa diwani pamoja na Mheshimiwa mbunge wa sasa pamoja na Mheshimiwa mwakilishi, tumekwenda mbio zetu kuunganisha mawasiliano na uongozi wa idara zao wa wilaya ili na sisi tupate maji haya. Kwa kweli tokea juzi tuko hapa tunafanya miundombinu ya kuchimba msingi ule ili idara husika ituunganishie maji moja kwa moja. Maji yapo tumeshayaona, na zoezi la kutoka maji katika maeneo ya wananchi tayari maji yameshatoka, na hivi leo au kesho tutaunganisha maji na tatizo la maji kwa ufupi litakuwa limeondoka.
Wa Juma Sudi Juma, ni mwananchi mkazi katika jimbo hili la Welezo. Tukiwa wananchi tutakuwa waangalizi wa kila mara katika kulinda miundombinu hii. Kwa hivyo sisi wenyewe hapa mnapotuona tupo walinzi, tunalinda mnara, lakini pamoja na hayo pia tunashirikiana katika shughuli hiyo za ulinzi wa miundombinu ya maji.